Hey.
Huyu vipi?
We tulia, ushakaribia wewe.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo mama.
Mganga kwema?
Kwema sio?
Tunashukuru Mungu, si wewe.
Mimi niko poa, niambie.
Bwana uliona kimya, kuna mambo hayajakaa sawa. Katika ile issue ambayo ulinipa, sio kama nilikosea masharti, nilipatia, lakini sasa yule bwana chakula aligoma kula. Kwa hiyo ninavyokuambia hapa mambo yaliharibika. Sasa mimi na mama yangu tunapanga siku tutakuja huko.
Haya, kwa kuwa umeshindwa kumshawishi aweze kula hicho chakula na kuoga hayo maji, sio mbaya. Itabidi mrudi kiingeni tujue tunafanyaje.
Basi sawa mganga. Naomba yani uende ukatuandalie bomu, ile bomu sio la nchi. Kiasi kwamba ni siku hiyo tukienda tukililipua ngoma inalipuka hapo hapo, mwanangu anapewa mizigo yake anarudi nyumbani.
Limebutuka.
Sawa mama, hiyo kazi ndogo kwangu, usijali.
Sawa, sisi tunakutegemea.
Nakuaminia.
Haya. Haya we, huyu bibie vipi? Ndo kumuona mganga ndo kukimbia ama kuna kingine?
Hivyo kumbe Madina mwanangu huyajui haya? Kwani upo nchi gani?
Jamani, ndo mnijuze mwenzenu, sielewi.
Hivi unakumbuka siku tulivyotoka kwa mganga vile? Awe kesho yake tu dadako kaenda kulala kwa mganga mama kali bwana.
Huyo. Hey. Mama, mbona hujaniambia mapema na mimi ningekimbia, si aibu hii?
Lakini mbona mnanicheka mama? Mimi sipendi bwana, kwani mimi nimependa?
Wewe si mjanja.
Oya binti, hivi nikuulize, ni wapi sehemu nyumba ya msiba? Sijui ni huku ama ni huku juu. Ni wapi? Ni maeneo gani unapafahamu? Yaani kwenye msiba ni unielekeze maana kwenye msiba niko na mshikaji wangu, yani amenielekeza kibunda kirefu, nahitaji niende nichukue machicha. Hivi unapafahamu kweli? Hebu nielekeze yani. Sijui ni huku, sijui ni huku, sijui ni huku. Nahitaji kwenda kuchukua masufuria kule vile. Sasa niyauze. Ikiwezekana kabisa kabisa nichukue mimi mwenyewe kabisa na jeneza lake niliuze. Sasa mshikaji hizi nichoroshea mimi machicha sehemu yenye hela ndefu shindwa kuichukua. Hivi umenielewa? Unanigeti? Umenipata? Oh, tuelewane. Mimi sijui nielekee. Hebu nielekeze, unapajua hiyo sehemu? Hiyo nyumba ni nyumba gani unaipata hivi? Si hiyo nyumba ningeipata sijui ni huko.
Weka.
Kweli hapo lipo ni picha. Alafu ndugu yangu utakuwa umevuta bangi mchana wote huu, zinakuchanganya kichwani. Alafu siku hizi machizi naona wengine wachafu, leo nakuona wewe chizi msafi, yani umependeza. Vipi rafiki yangu?
Tini nimevuta bangi, kitini nimevuta bangi. Wewe unanielewa ama unielewi? Acha kunichemshia habari, unanichanganyishia habari wewe. Unanichanganyishia habari. Mimi nakuelekeza maeneo mahali tunaenda kuchukua hela, unaniambia eti sijui navuta bangi. Ushaona bangi hiyo mimi navuta. Naanzaje kuvuta bangi kwanza? Ningekuwa nimevuta sasa hivi ningekuwa shachemka. Sikia nikwambie. Hapa kuna mnyamala na ufuatilia mahali. Ninapokuambia hivi, hata wewe unadhani hata tuelewani kabisa wewe. Hata sijui ni wapi. Wewe ni wapi wewe binti?
Tunacheleweshana, muda unaenda, na hisi wage wage umekupanda kichwani, kameze dawa.
Muone. Watu wapi umenipata? Mimi nang'ang'ana kutafuta hela alafu tena unaniambia huyu mtoto mshikaji amenichorosha alafu nitaendaje kudai hela mtu aliyekufa? Si maajabu, mimi mwenyewe kweli nimevurugwa ni kama vile sasa sijajielewa ise. Maajabu, acha ndugu zangu tu magetoni.
Madina shoga yangu. Ah, vipi? Mama Kainde, mbona unaniangalia hivyo jamani? Ka, sio kwa hilo jicho. Kama ni salamu ungesubiri kwanza nimsalimie Madina shoga yangu, alafu na yeye ya kwako ningekupa. Asa mbona unaniangalia hivyo? Haya, shikamoo.
Haya na wewe marahaba.
Ehe, Madina shoga yangu pole.
Yaani maskini uso umekuparama, umepauka shoga yangu. Kama jela kiama vile.
He? Mbona michambo?
Nataka nianze hapo kwenye hiyo pole. Pole ya nini mwenzangu?
Mimi nimesikia shoga yangu umetekwa. Kwa hiyo unavyoniuliza pole ya nini na kushangaa.
He! Na hizi nazo unazo.
Hivyo kasi. Hivi wewe lini utaacha umbea? Maana wewe kutwa kuanjaanja tu vijumbani kwa watu kujua ya watu. Haya, wewe alokuambia huyu ametekwa nani? Na huyu alikuwa na mpenzi wake wenyewe na raha zao. Haya, wewe unasema ametekwa, ametekwaje?
Mariam Kipini, nisikilize nikwambie. Habari zako za kuniita mimi mbea sizitaki. Sijui umenielewa. Mimi sio mbea. Madina mimi ni shoga yangu. Wewe unataka kuniambia chochote nitakachokisikia kuhusu Madina, mimi nisimuulize au nisijali? Haya mapenzi gani hayo? Mimi ninavyojua mapenzi mtu anachukua na mpenzi wake ni mmoja. Yeye mapenzi gani ya kutekwa na watu wawili?
Watu wawili?
Watu wawili?
Nauliza. Kwa hiyo ina maana ndugu yenu wenyewe hamjui kama alitoka na watu wawili.
Madina. Weka simu. Hebu tuelezee vizuri hapo pa kutekwa na watu wawili. Alitekwaje tekwaje?
Kwa mnaniuliza mimi, alotekwa ni Madina huyo hapo. Hivi wewe Madina unataka uniambie ukumbuki ile siku kama ulitekwa na watu wawili?
Hapo sasa ndo naanza kupata picha. Unajua kwa sababu gani? Ni kweli. Kwa sababu muda huo anakuja kunikamata, mimi nimeona watu wawili.
Sasa je?
Lakini sasa mimi nilivyoamka nilimkuta Omo peke yake. Huyo mtu mwingine mimi sijui. Kwa sababu hizo habari umepata wapi wewe?
Ina maana wewe hujui Madina kama pale mtaani kwetu kuna radio station zinanasa kila upande. Kwa hiyo radio yetu sisi ndio isinase.
Sawa, huyo alomteka nani? Tunataka kumjua huyo mwingine. Omo tunamjua ni mpenzi wake.
Kwa ninavyosikia eti anaitwa Onyango.
Onyango?
Hey. Onyango mganga.
Sijui kama ni mganga au ni dokta, sijui. Lakini anaitwa Onyango.
Mimi mwenzio ya masuala yao kutekwa niliyaacha nikijua kabisa kwamba mambo haya ni ya kwako wewe na mapenzi yako na Omo. Kwa hiyo kumbe Onyango ameingilia kati. Yaani ina maana utekwe wewe na watu wawili. Hivi inawezekana vipi Omo na Onyango wakuteke wewe? Wanataka kukua. Hujua Omo anataka kuniulia mwanangu? Sasa basi ninachosema mimi nawaambia kabisa. Huu muziki tunaofunga kwa jirani, lakini Onyango na Omo watovalia kibwebwe.
Ah, sikiliza nikwambie Makaindi. Hiyo mada naomba ishie hapa. Hapa nina mada mpya. Kama mnavyojua eti yule Kalunde anataka kucheza, lakini nimetoka kukutana naye kuna kile kibwana chake kilichokauka mwili, utafikiri kinakula mbirimbi.
Wewe bwana wewe, hizo habari za Kalunde sisi kwetu sio rasmi. Umenielewa eh? Wewe mama yake sasa anataka kumcheza, anataka kumcheza mtu aliyekubuu. Sasa hizo habari za Kalunde naomba usiache kwanza. Sisi tuna mazungumzo ya wenyewe. Wewe fanya kwenda kwanza.
Kwa mimi nimefanya vibaya kuambia.
Hebu wewe nenda kwanza. Nini kasi?
Naenda, lakini ndio hivyo.
Ila wewe dada utakufa vibaya wewe.
Hivi mama anakaaga hata kasugua gaga au jamani? Muda wote lolo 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 lolo. Asipate habari.
Ye kazi kwenu kwenu kiuno kadondola.
Nakwambiaje yule siku ananenepa, mimi naandamana.
Kwani mama hapa kuna ukuta?
Hamna hata ukuta.
Twendeni.
Shughuli ya mwanangu nacheza mie, oh, nacheza mie. Shughuli ya Kalunde nacheza mie, oh, nacheza. Oh, kainama, kainuka.
Yaani visongi tu vinakudanganya, jua kali lote hili hapa. Wewe hata ulioni. Wewe mwendo wa visongi tu. Ah, na mambo dadangu wewe.
Ah, nilikuwa naviosha hapa haraka haraka, si unajua tena. Niende kutangaza shughuli huko, najua mara limenikuta. Ila namaliza sasa hivi, hapata sichelewi. Wewe nenda.
Si unajua nilikuwa nimelala ndani huko, nimeamka na uchovu uchovu, nikasema nichukue ndoo hii, niende pale bombani nikachote maji, angalau nijimwagie nichangamshe mwili.
Simama kwanza nikupe umbea kakangu, maana kama unavyonijua dada yako, sipoi wala siboi. Na friji langu kabisa ligandishi bovu. Bovu kabisa dada yako hapo unavyoniona. Ile siku nilivyokuambia nitatembea tembea kwa alika shughuli, nitapitia hata pale ukweni. Si nimepita ndugu yangu. Nimemkuta huyo wifi, mama yake na huyo dada mtu. Familia mnazodozo wale, hamna kitu. Ah, kakangu pole.
Sasa kilichofanya wakudanganye wewe wamfiche ndani mtoto wao, wana maana gani? Maana hiyo ninaamini asilimia zote walimficha ndani. Maana nimemkuta hawana habari mama, furaha sherehe kama zote.
Kuna nyakati wewe unakuwa unatetea mambo ambayo mwisho wake hujui. Kwa sababu mimi nilikuwa nilishaona kabisa yule mwanamke kashakata kamba. Nimejitahidi sana kufunga kamba, kila siku anakata kamba. Kila siku nikimrekebisha rekebishiki. Yaani kile ni kichwa cha mwenda wazimu, sikio la kufa. Lakini wewe dadangu, oh mimi nampenda hivi. Wewe umedata ile rangi nyeupe tu, lakini namna lolote. Ile familia Uswahili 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 umejaa kibao. Sasa haya sasa mimi nimefika pale, nimeambulia kuchambwa. Mara oh sijui wewe una sijui kizazi sijui cha kudhani umbebesha mimba yule mwanamke, na ile hali nilikuwa nalala naye na mwanamke mwenyewe alikuwa na enjoy na yeye alikuwa na enjoy. Haya leo nakuja kuniambia kwamba tumekwenda huko, umemfika umemkuta. Wewe uone kama ni vizabizabi nao. Mwisho wa siku niongee sana mimi naonekana mimi nina gubu. Mimi hayo maisha siyataki. Kiuhalisia bado lengo langu liko pale pale. Mimi nasema haki ya Mungu hii. Na mchanga na lamba. Naenda kumpa talaka.
Kaka hapo umefika mbali. Mimi nilikwambia tu mwenzangu, hata sio kwa ubaya. Mambo ya talaka tena amefikaje? Mimi ifi yangu unamtaka aje hapa tule kijacho chetu. Na talaka tena.
Dada, usinichanganye utanishauri. Yaani usinichanganye kabisa na usinishauri chochote. Kwa maana kama kweli atakuwa ni damu yangu yule mtoto, mimi naamini atakuja tu. Mimi ya maisha mimi nimechoka kuvurugwa jamani. Kitu chenyewe ndo hiki hiki kitafute hela yake, kisha nyinyi ndugu zangu mnakaa kwa furaha. Alafu mwisho wa siku na yule mwanamke ambaye kaja hata mwezi hana anaanza kunivuruga akili. Mimi nimechoka. Dada, sitaki kusikia tena hilo jambo. Sitaki. Tena sitaki, naomba uniache. Na kuoga kwenye nishaga hili.
Sasa naenda wapi? Hata story sijamaliza jamani. Ukakangu mie jamani, ukimwambia tu kitu hapani tena mimi nikose ndoa tena jamani.
Kuna nini?
Kutakuwa na nini kama sio shangazi yako anemchanganya kichwa mjomba wako? Na kakangu naye mapenzi ndio yamemwelemea, ajielewi. Yaani ndio kaishiwa kakangu ajiwezi kwa ule mwanamke. Na ile familia yenyewe ndio hamna kitu kabisa, mataila. Mwanangu, hapo sichelewa kitu gani? Shangazi yako unamuona hapa nyumbani? Amebeba nguo zake kwao, kwa mama yake na dada yake, wakamfundisha uni vizuri, maana ile familia wanadanga. Naficha tu siri nifanyeje, kwa sababu ndo nampenda wewe mwanamke. Lakini wahuni wote ni mama, watoto, hajulikani mama nani, mtoto nani, changamoto. Hayupo, kabeba vinguo vyake yupo huko. Mjombako kila akimfuata arudi nyumbani, mara anajificha chooni, mara anajificha chumbani. Hasa lengo la kumzungusha kakangu waswa ni nini? Yaani hichi mimi ndo sikijui. Na roho inaniuma sana kakangu anavyoteseka, basi tu kwa sababu mwenyewe ndo hivyo tena.
Yaani mama nakwambia ile familia ina matatizo. Yaani ile familia kuanzia mama na watoto wote ni sifuri. Yaani ule mama anafanya vitu ambavyo watoto wake anafanya. Yaani ule mama anajikuta kama mtoto wa 2000 vile. Yaani mwanae anachofanya na yeye anafanya vile vile mama. Yaani kiufupi ile familia mama ni sifuri. Mama na watoto wote hawana akili.
Kalunde wewe, ndio maana nikikwambia mwanangu utulie, utulie upate mwanaume mwenye akili zake na familia yenye akili, sio familia kama ile.
Sawa mama yangu, mimi nitatulia. Alafu sitaki mfananishe na ile familia mama. Unanikosea. Ile familia mtaa wote una, yaani mtaa wote mtaa wote huu familia inajulikana. Ile familia inajulikana kabisa ni Waswahili mama. Maana kwanza wakizua jambo yani hata kajambo kadogo tu wanatoka familia nzima, mama na watoto. Sasa mimi Kalunde msomi, usimfananishe na ile familia.
Nenda ndani huko, mimi nimalizie vyombo kanisaidie kupika.
Wewe tulia hapo hapo.
Arudi.
Rudi hapa.
Muone kwanza.
Hivi wewe baba wewe una akili timamu kweli? Akili zako zinafanya kazi kabisa kichwani eh? Si ndio? Sasa kwa taarifa yako, kama ulikuwa hunijui vizuri Bikaindi mimi, yaani ukicheza na kizazi changu umecheza na mimi mwenyewe. Nataka uniambie leo kilichokutoa kisebusebu na kiropapu kwenda kumteka mimi mwanangu. Hivi kwanza unamteka mwanangu mkiwa wawili. Wewe ume left group wewe, si ndio?
Hey.
Umeshikwa bega. Ulikuwa tafuta msaidizi eh? Si ndio manake? Sasa huu mziki utaucheza hata kama sio wako.
Muone kwanza. Huyu ndio maana Mungu kamnyima urefu, kampa ufupi ka kisoda. Maana angempa urefu angesumbua.
Yaani mi baba simpendi huyu, sitamani hata kumuona, mwangalie na pua yake kama kirungu.
Mama, mimi naomba unisamehe sana. Nilifanya vile kwa sababu nilijua kabisa mwanao na mimba yangu. Na kicho kaniuma zaidi, imeonekana mimba yangu kampa mtu mwingine.
Eti mimba wichi. Mimba wichi we baba.
Ha? Kumbe ili lezi eh? Kumbe ili zoba eh? Eti nimemteka kwa sababu ana mimba yangu. Wewe ndio kwanza kutia mimba hapa duniani. Wewe mwenyewe ulikuwa mimba mpaka ukazaliwa ukafika hapo. Wameweza kuwazaliwa wahenga, wahenga na wahenguzi. Leo hii mimba yako kwako wewe eti ije kufanya wewe ukamteke mwanangu mimi, tena unafanya kuomba na usaidizi juu ulivyokuwa huna haya. Sasa kwa taarifa yako nakwambia, kama ungejua huyo na mimba yako na unahitaji chochote kutoka kwangu ungekuja. Alafu mwanamume asiyejua kutunza anatunziwa kuanzia mimba mpaka mke.
Mpaka mtoto, umeona eh? Hela hutoi, sasa mpa huna. Haya wewe babu wetu kufanya nini? Eh? Mimba tuwape nzao, unajua kutoa hela, unajua kuhudumia babu wewe.
Mama, mimi naomba mnisamehe.
Hey, eti unisamehe. Wewe sikiliza nikwambie, kama ungehitaji msamaha ungekuja nyumbani kwangu. Lakini kwa sababu wewe ni mtekaji nambari moja, uliyeshikwa bega, unayetafuta usaidizi kwa wanaume wenzio, ukaamua kubaki nyumbani kwako. Sasa basi tunaenda kwa yule bwana mpela mumbe, mpumbavu mwenzio.
Mpuzi mwenzie.
Yule mwenye bichwa kalungula Masai.
Tuondoke.
Kazi nayo.
Mbona watu wananipa balaa asubuhi asubuhi kama hii? Eh? Yaani wanafika tu kama watu ambao wamechomoka majini, ngenge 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 ngenge. Pige mwamba kwanza. Wewe Onyango, uko wapi mshikaji wangu? Wewe naomba nisikilize. Kama uko Kilingeni, naomba utoke sasa hivi. Hao watu wanakuja hapo. Haina haja maswali mengi. Mimi wachonifanyia hapo sina hamu. Haya poa.